Unakijua kinini?
Ndio.
Kinini?
Kioo.
Ushawahi kukiona?
Ndio.
Ushawahi kujiangalia kwenye kioo?
Ndio.
Mara nyingi?
Sio sana.
Sio sana. Haya. Sasa leo nataka uangalie katika hiki kioo. Utakachokiona katika kioo utuambie umeona nini. Sawa? Upo tayari?
Ndio.
Haya. Angalia katika kioo. Sogeza katika sura yako, karibu uangalie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV. Kama ilivyo kawaida yetu, mwisho wa kipindi cha madrasa zetu tunakuwa tunatoa challenge kwa watoto ili kujua vile vitu ambavyo wanafundishwa wanafanyia kazi. Basi moja kwa moja kama ilivyo kawaida yetu tunaenda kutoa challenge kwa wanafunzi hawa wa Madrasatul Rayyan Al-Qadiria. Ni swali gani na je, wataweza kujibu swali hilo? Ungana nami moja kwa moja Al-Akhi Faki mwana wa Umar, nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi Adinani mwana wa Abdullah, akichukua matukio kama jinsi ambavyo unajionea hapo katika screen yako, akiwa katika hali nzuri kabisa. Unawaona hapa mbele yangu ni wawakilishi kutoka kundi la kina dada na kundi la kina kaka, wamekuja kuwawakilisha wenzao katika swali letu la leo. Naam, nikianza na upande wa kaka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida ya ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV, unapenda kujua kama jina unaitwa nani?
Naitwa Mnasir Nasir Masud.
Munasir. Munasir, upo tayari kuwakilisha wenzako?
Ndio.
Litakalotokea
Sawa tu.
sawa tu. Asante sana. Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV, wanapenda kujua kwa majina unaitwa nani?
Aimar.
Aimar. Aimar, upo tayari kuwakilisha wenzako wa kina dada?
Ndio.
Ndio. Kwa litakalotokea na silitokea vyote sawa.
Ndio.
Alhamdulillah, asante sana. Na ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, kutokana na muda tunaendelea. Swali letu la leo linahusiana na tutawapatia wanafunzi kioo hiki na tuambie katika hiki kioo ni kitu gani ambacho wamekiona. Naam, moja kwa moja tunaanza upande wangu wa kulia kwa kaka huyu. Naam, shika. Unakijua kinini?
Ndio.
Kinini?
Kioo.
Ushawahi kukiona?
Ndio.
Ushawahi kujiangalia kwenye kioo?
Ndio.
Mara nyingi?
Sio sana.
Sio sana. Haya. Sasa leo nataka uangalie katika hiki kioo. Utakachokiona katika kioo utuambie umeona nini. Sawa? Upo tayari?
Ndio.
Haya. Angalia katika kioo. Sogeza katika sura yako. Karibu uangalie.
Nimejiona mimi.
Umejiona wewe?
Ndio.
Hivyo ulivyo. Angalia kwa umakini vizuri kabisa. Tayari? Umejiona wewe? Asante sana. Naam, kaka huyo katika wakilishi wake anasema ameona sura yake, amejiona yeye, na anasema sio mara ya kwanza wala hii ni kwamba anaona anatumia sana vioo na anajiangaliaga. Na hamia kwa upande wa kina dada. Naam, kamata hiki kioo. Unakijua hiko?
Ndio.
Ndio. Ushawahi kukitumia mara nyingi?
Ndio. Sio sana.
Sio sana. Sasa tunaomba utazame katika hiko kioo, unaona nini?
Najiona mimi.
Unajiona wewe?
Ndio.
Angalia vizuri kabisa hapo. Huoni kule labda kijuajua hivi
Naliona
unaliona. Lakini unachokiona sana hapo katika kioo nini?
sura yangu.
Naam, alhamdulillah, asante sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV. Hili ndio swali letu la leo ambao tumewapatia challenge wanafunzi wa Madrasatul Rayyan Al-Qadiria. Na kabla hatujaenda kwa jaji kutoa majibu ya swali letu, nini kusudio la swali hili, naomba niwape fursa ya kuweza kujitetea kama wanacha kujitetea. Naam, al-akhi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ulielewa swali nilivyokuuliza?
Ndio.
Ulielewa vipi?
Niangalie nilichokiona katika kioo.
Uangalie utakachokiona katika kioo.
Ndio.
Ndio hivyo tu.
Ndio.
Ukaangalia.
Ndio.
Ukaona nini?
Nikajiona sura yangu.
Ukajiona sura yako. Haya, asante. Eti dada, kwa upande wako wewe, ulielewa swali?
Ndio.
Swali ulielewa vizuri. Ukaangalia katika kioo.
Ndio.
Swali ulielewa vipi?
Niliambiwa niangalie kwenye kioo ninaona nini.
Umeona nini?
Nimeona mimi na jua.
Umejiona wewe na jua.
Ndio.
Naam, hivyo ndivyo wanafunzi ambavyo wameelewa katika swali letu la leo, ni kujiangalia katika kioo na wamejiona wao na kilichopo nyuma yao. Sasa moja kwa moja tunaenda kwa jaji ili kujua swali lilikuwa linakusudia nini na kitu gani ambacho watakiwa wakifanye kabla ya kujiangalia katika kioo au baada ya kujiangalia katika kioo au katikati ya kuangalia katika kioo, ni kitu gani ambacho watakiwa wakifanye. Naam, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, sasa tupo na jaji hapa aweze kutoa majibu ya swali letu. Lakini kabla ya jaji kutoa majibu ya swali letu, nikuulize wewe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, kutokana na swali hili wewe ungejibu nini?
Tunaomba komenti zako hapo chini na tunaelekea moja kwa moja kwa jaji atuweze kutupatia majibu ya swali letu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ustadhi, wewe swali umelelewa?
Swali nadhani nimelielewa.
Ulilielewa vipi?
Swali linasema unaona nini kwenye kioo? Kama sijakosea.
Kwa kutokana na majibu ambayo wametoa wanafunzi, unaona yapo sawa?
Majibu wameteleza.
Wameteleza, kwa maana nyingine wamekosea.
Wamekosea.
Naam, sasa tunatarajia na tuna hamu ya kujua majibu ya swali letu.
Kitu cha mwanzo kabisa baada ya kukamata kioo, mwanafunzi alichosahau kukifanya ni kutanguliza dua kabla ya kutumia kioo.
Naam. Hiyo dua ni dua ipi?
Dua inataka kusomwa Allahumma hassin khulqi kama hassin khalqi. Maana yake Mwenyezi Mungu zifanye nzuri tabia zangu kama ulivyofanya vizuri uso wangu.
Naam. Sasa je, kama ingekuwa amesoma bismillah?
Bismillah ndio utangulizi wa mwanzo kabisa na baadaye ndio inafuatia dua. Kama dua huifahamu basi ni bora zaidi kumtanguliza Allah kwa kila jambo lako.
Sasa ustadhi, kutokana na wanafunzi tulivyowapa hii challenge wakashindwa kutoa jibu sahihi au kutanguliza hiyo dua, kwa muonekano wako wewe unavyoona, labda uliwafundisha hawajakumbuka au hawajafundishwa?
Dua wanafundishwa dua tofauti tofauti kwa mtiririko maalumu. Dua hiyo ya special kwa ajili ya kujitazama kwenye kioo walikuwa hawajasoma, ila tumewafundisha kwenye mambo yao yote wamtangulize Allah, isipokuwa wameghafilika kibinadamu.
Kwa hiyo hapa walitakiwa wamtangulize Allah kwa kusema bismillahir rahmanir rahim.
Naam, sahihi.
Naam. Ndugu yangu mtazamaji, hilo ndo jibu la swali letu la leo katika madrasa Ar-Rayyan Al-Qadiria. Hapa wanafunzi tuliwapatia kioo waweze kujiangalia, lakini kabla ya kuweza kujiangalia walitakiwa wafate utaratibu na sheria zilizowekwa katika dini yetu ya Al-Islam. Watakiwa waseme bismillahi au wasome dua Allahumma kama ahsanta khalqi fahsin khulqi na mengineyo. Mpaka kufikia hapo nikwambie hatuna la ziada. Endelea kufuatilia channel ya Fadhakkir TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kuweza kuvinjari na kujipatia vipindi mbalimbali vya Fadhakkir TV. Nikutakie siku njema na nikwambia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulikuwa nami Al-Akhi Faki mwana Umar, nyuma kamera alikuwa Al-Akhi Adinani mwana wa Abdullah.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.